Na mtazamaji, kutoka katika Atosha Big Day tumekutana na moja kati ya makundi ya kudance, makundi ya kucheza. Tunakwenda kuzungumza nao mawili matatu hapa kufahamu hasa kuhusiana na kazi zao, lakini pia kwa nini nao pia wamejumuika hii leo katika Atosha Big Day, siku kubwa kabisa hii, na sisi tumekujuza kwamba tutakupa highlight ya tukio zima kama ambavyo endelea kutazama hapo, mambo yanakuwa safi kabisa. Habari yako bwana?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Makala Vincent.
Bwana Vincent, hebu tuambie kundi linaitwaje, na tuanze kuzungumza sasa kuhusiana na kundi kwa ujumla.
Si hapa tunaitwa G.U.G Dancers.
Okay.
Yeah.
Ni mnatokea maeneo gani?
Tumetokea Kawe Living Water Center Ministry. Yeah, chini ya Mtume Ndegi.
Safi sana. Hebu tupeni picha, kundi lilianza vipi na mpaka hii leo mnakuja kujumuika hapa na Atosha?
Makundi mengi yanacheza, lakini si hapa tumeenda beyond, sababu si hapa tunafanya huduma, kwa sababu wengi hapa tunatokea the same church. Kwa hiyo tukaamua tujiorganize, kwa sababu ndani yetu kuna kitu cha kudansa. Unajua Mungu ametugia kipawa, na pia tunaamini kwenye ile talent ambayo Mungu amekupa, anaweza akatumia talent yako kumponya mtu mwingine, anaweza akatumia talent yake kumsifu yeye Mungu. Kwa hiyo tukaamua kukaa pamoja na kuanza kumtumikia Mungu kupitia dance yetu na talent ambayo tunayo.
Yeah, nyewe mnacheza tu ama pia na kuimba?
Nadhani hiyo ipo kuimba, lakini dance ndo imekaa sana kwetu.
Yeah, mara nyingi tunaona dancers wanajumuika labda na wanakuwa na mwimbaji fulani ndio wanakuwa wanacheza pale. Nyie utaratibu wenu huwa upoje? Yaani huwa mna labda mnachukuliwa labda na waimbaji, bwana twende tukacheza kwenye nyimbo zetu. Utaratibu wenu huwa upoje ama nyie huwa mnakwenda tu kudance kwenye kama ni shughuli ama matukio mbalimbali?
Hapana, sisi tunafanya vyote actually.
Okay.
Tuna dance kwenye performance, stage performance tunafanya. Msanii akiwa na video shooting ana Twitter tunafanya. Kwenye maharusi, kwenye sherehe ya mtu pia tunafanya. Yeah, kwa hiyo hapa tumebase kila sehemu. Yeah.
Na hongereni sana kwa kazi nzuri, naona vijana wako safi kabisa. Hebu tuambieni hii tasnia ya dancing hususani kwenye nyimbo za Injili ina changamoto gani?
Changamoto ni kubwa kwa sababu mara ya kwanza dansi kwenye makanisa ilikuwa inadharaulika sana. Mtu akiona una dance hivi anaona kama yani hakuelewi, lakini namshukuru Mungu this time I think ni neema ya Mungu tu imekuja yani. Kwa sababu sababu tulipo tunaanza ilikuwa ni ngumu sana kueleweka. Trust me, hata makanisani mengine tulikuwa tukienda pale yani hawatuelewi, kuna mtu anakaa kuangalia hivi. Anakuangalia tu hivi amalize ashuke tu, umeona? Kila namshukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda, maana tunaamini hichi ambacho tunacho ni kitu kimetoka moja kwa moja kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo yani sasa kupitia dance ambayo tunayo tukifanya unakuta kuna mtu anapenda, anaguswa. Umeona, tunabadilisha maisha ya vijana wengi kupitia ambacho tunakifanya. Ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu sasa hivi makanisa mengi mengi sana yanatuhitaji, waimbaji wengi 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 sana. Hata nyimbo mpya ya Tosha ya Iye Iye tumeifanya sisi hapa.
Bwana.
Hata ukiona wale ile sehemu ya shuleni ni sisi hapa wote. Ni dance ya more than 40 dancers, si ndivyo? Ilikuwa bonge moja la dance. Yeah.
Hongereni sana. Leo tuko kwenye Atosha Big Day. G Dancers pia wametua hapa. Hebu tuambieni hasa kwa nini nanyi mmeamua leo mjumuike pamoja na Atosha?
Atosha ni ndugu yetu, dada yetu, tulifanya naye kazi miaka michache iliyopita na mwaka huu pia tukafanya naye kazi. Kwa kuwa ndugu yetu, akiwa na shughuli ya kwake pia ni ya kwetu. Kwa hiyo tumeona tujumuike pamoja naye, tumsapoti kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu.
Safi sana. Hebu tuambieni kidogo ilikuwaje, maana yake ile video ya Iye ni kali sana. Na tukitaja moja kati ya video za nyimbo za Injili ambazo kiukweli imetisha ni pamoja na Iye hii ya Atosha Kissava, na ni namna ambavyo ubunifu umefanyika kwenye shule pale mlivyocheza na nini, na tumepata exclusive kwamba nyie ndo ambao mlicheza mule ndani. Tumefurahi sana kufahamu hilo. Hebu tuambieni ilikuwaje kuwaje experience katika kufanikisha video hili hasa kwa upande wa nyie madancers katika kucheza. Mlitumia siku ngapi yani mazoezi kujipika?
Haikuwa siku nyingi, lakini uzuri hapa ni professional. Sawa. Uzuri Choreographer mwenyewe yupo. Kwa hiyo labda nadhani tumuulize mwenyewe alikuwa anawaelekeza.
Bwana bwana, habari yako bwana?
Huyu ndo choreographer alikuwa anawaelekeza. Kwa hiyo
Salama salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Karunde.
Hebu tuambie bwana, maanake ubunifu ule sio wa kitoto. Ilikuwaje kwaje bwana ukapata idea kama ile?
Obvious ni Mungu kwa sababu unajua ubunifu peke yake huwa hautoshi. Lakini ile creativity ya pale kwa sababu ya nilivyokuwa mbunifu na Mungu aliye ndani yangu ndipo nilivyoweza kufanya vile vile vyote. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu. Kwa hiyo nilipopata idea nikajaribu kushare, ndipo tukapata ule wide wa kila kitu kufanyika. Yeah. Asante sana.
Bwana unaitwa nani wewe?
Naitwa Daniel Martin.
Bwana wewe ni mtaalamu sana wa mtindo gani yani ambao ukiupiga hapa tunaweza tukaogopa huko ndani?
Mimi sana sana mitindo miwili tu. Napiga afro na trap.
Okay, safi sana, hongera sana. Bosi wangu wewe mtindo gani?
Naitwa Veka.
Tuna namna gani? Kuna utaalamu gani mpaka unaweza ukapiga mabreak kama nini?
Ni Mungu tu. Mungu ndo amefanya hivyo. Kwa napiga afro na kila kitu yani.
Kuna ile issue ya mtu anasema mimi siwezi kudance. Kuna yote hapa ambaye pengine alikuwa hajui kabisa lakini amejifunza ili tumwaminishe kuwa ambaye hawezi kwamba inawezekana.
yupo.
Eti hebu tuambie vipi bwana, unaweza ukajifunza mtu kama hajui kabisa akajifunza na akaweza?
Yupo huyu hapa. Hawezi kabisa.
Ya, siku zote yani fanya kitu ukipende. Ukifanya kitu unakitoa ndani, lazima tu utafanya vizuri katika kitu unachokipenda.
Kuna mtu anasema mimi natamani kudance lakini kila nikijaribu mguu mzito, mwili mzito, yani kuna namna najaribu lakini siwezi. Vitu gani hasa ambavyo unaweza ukavifanya na mwisho wa siku ukaweza kudance?
Siku zote usitamani kitu, kipende kwanza kitu. Kikipenda kitu utafanya vizuri. Sio nakitamani tu, yani siku zote yani kila mtu ana kipaji duniani, ila the way yani unavyofanya katika kipaji chako ndio hivyo hivyo unavyozidi ku yeah.
Kwako kiongozi, hebu tuambie kitu gani ambacho mtu anaweza akajifunza kiurahisi na akaweza kucheza kwa muda mfupi sana? Yani inaweza ikawa ni stage ya taratibu yeye kuanza kujifunza kucheza.
Kwenye sisi kwenye dance kuna storms ambazo rahisi ukifundisha mtu hata leo leo anaweza kucheza, na kuna storms ambazo ngumu, mtu hawezi kucheza mpaka umuelekeze kwa makini na inahitaji time. Kwa mtu ambaye anataka kufundishwa anaweza akatutafuta GUG, akamtafuta kiongozi hapa tukamwelekeza, maana wengi wanakujaga tunawaelekeza na wanaondoka wakiwa wanajua.
Kuna gharama yoyote ambayo mtu akitaka kujifunza kwenu inabidi alipie? Au kwa sababu anakuja kujifunza anataka pia ajue na yeye kucheza. Utaratibu wenu upoje katika kutoa mafundisho ya kudance?
Nimwambie tu kwamba akaribia ofisini. Nadhani hamna, si hapa tunapenda kufanya dance, kwa hiyo asiogope, asihofie, akaribie ofisini.
Na mtu akitaka kuwapata mnapatikanaje?
Tuna mawasiliano, tuna account zetu za social media, labda kama ningezitaja na namba zetu tungezitaja pia ingekuwa rahisi. Mfano kwenye Instagram tuna account yetu inaitwa GUG Dancers, ukiandika tu pale unatupata, na YouTube ukiandika GUG Dancers unatupata. Headquarter ni pale Living Water Center. Kwa namba zetu ni 06 86 46 45 54. Anatupata kwa urahisi sana. Cha kumalizia kidogo, nadhani kuna video nyingi sana tumeonekana tunaruka, tunafanya nini. Huyu hapa ndo b-boy, yani anafanya b-boy ile ya kuruka, unajua ile. Yeah. Kwa hiyo
Safi sana. Kila sana bana, ilikuwaje ili mpaka kujua kiasi kile? Ni kujifunza tu?
Yeah, it take time nikajifunza, na siku zote ukifanya kitu ambacho unachokipenda ni lazima tu utajua kwa sababu kiko ndani yako. Kwa hiyo nilichukua tu muda wangu nikajifunza na namshukuru Mungu nikaweza.
Of course inawezekana, wametuambia wanapatikana maeneo ya Kawe, mawasiliano wameyataja hapa. Kwa ukifika unaweza ukawasiliana nao ukajifunza na wewe pia ukajifunza. Kudansi ni ajira. Si uhakika.
uhakika mkubwa sana.
Mtu asije akachukulia poa. Watu nasikia wanakwenda mpaka Marekani, Ulaya kwa sababu ya kudansi tu.
Uzuri wa talent haina limit ya kiwango cha kulipwa. You never know, unaweza ukalipwa kila siku, unaweza ukalipwa hivyo. Talent is a big issue.
Wewe jua maisha yasonge.
Wewe jua Mungu kwanza, then mambo mengine yanafuata.